Mimi naitwa Inspector Robert Simkoko.
Mm.
Mimi ni mkuu wa kituo cha polisi Nyala. Leo nataka tuongelee masuala ya forensic.
Okay. Okay.
Forensic tuongelee na tujue wajibu wa mwananchi.
Okay.
Tunapoongelea forensic, ni neno tu, ni neno la Kiingereza, lakini ni neno ambalo ni matumizi ya sayansi katika upelelezi wa makosa ya jinai.
Mm. Okay. Okay.
Sio makosa ya jinai tu, wakati mwingine hata kwenye makosa ya madai pia forensic huwa inatumika.
Matumizi ya sayansi kwenye eneo la tukio.
Matumizi ya sayansi katika upelelezi. Katika upelelezi.
Okay. Katika upelelezi.
Yes, tunatumia sayansi.
Okay.
Tunaposema hiyo ni kwamba mara nyingi yanatokea matukio.
Mm. Ndio.
Hii forensic inakuwa ni speech kwa speechless. Nikisema hivyo labda inaweza nikaeleweka.
Mm. Mm.
Yaani kuna mtu anaweza katendewa jambo lakini hana uwezo kuongea.
Ndio.
Kwa mfano, unamkuta labda ni mtu ana matatizo ya akili, labda ni mtoto mdogo, labda amefanywa ukatili, labda amebakwa, labda au mtu aliyekufa.
Mm.
Siwezi kujielezea.
Ndio. Mm.
Sasa tunataka tujue ni nani aliyeua.
Aliyefanya haya mauaji.
Yes, aliyefanya haya mauaji ni nani?
Mm.
Au labda aliyembaka huyu mtoto ambaye hawezi kujieleza ni nani?
Mm.
Labda aliyembaka huyu mtu mwenye matatizo ya akili ambaye hawezi kujieleza sawa sawa ni nani?
Mm. Mm.
Pale ndipo ambapo forensic inatumika. Pale ndipo upelelezi wa sayansi katika makosa ya jinai unatumika.
Okay. Okay.
Au unakuta kwenye masuala, sasa naenda kwenye masuala labda ya madai nikisema, kwa mfano labda wanandoa, labda mama labda amechiti, labda amedanganya.
Ndio. Mm. Mm.
Wenzetu hapo ndo hapo watu masosho wanapohusika pale, wale watu wa ustawi wa jamii.
Mhm. Ndio.
Labda kuna matatizo labda kwenye pateno, labda mama na baba wanabishana, mtoto sio wa kwangu, mtoto sio wa kwangu.
Mm. Mm.
Pale sayansi ndio inapotumika.
Aha.
Forensic ndipo inapotumika pale.
Okay.
Tunapoenda kupima vipimo vya DNA, watu wanasema tu DNA.
Ah, ndo forensic yenyewe.
That is forensic, yes. Ile inakuwa ni forensic.
Okay.
Kwa mfano kwenye mauaji.
Mm.
Labda niongelee kwenye eneo la tukio. Watu hawajui maana eneo la tukio ni nini.
Ndio. Mm.
Eneo la tukio ni mahali ambapo tukio la uhalifu limefanyika. Labda mtu ameuawa, labda mtu amejeruhiwa, labda hata nyumba imechomwa moto.
Mm.
Yes. Wakati hata hapo tunaweza kutumia forensic, labda nyumba imechomwa moto. Tujue chanzo cha moto ilikuwa ni nini.
Mm.
Ni forensic inatumika.
Ndio.
Yes. Inapotumika ni namna gani?
Mm.
Ni pale tunapochukuliwa kielelezo, labda tunatumia, labda tunachukua labda ushahidi.
Ndio.
Tunaposema kielelezo, labda ni vifaa vilivyotumika kwenye kutenda kosa.
Mm.
Labda unaweza kukuta labda kwenye mauaji, unaweza kukuta kuna labda kisu kilitumika, labda kuna fimbo ilitumika, labda kumpiga labda yule marehemu na kadhalika. Vile vitu ndipo ndio tunavyotumia kwenye kufanya nini? Kuchunguza, labda ili kubaini ni nani alishika kile kisu.
Mm.
Kwa kuenda kuchunguza labda kupata nini DNA ilito, labda nini kuchunguza vinasaba vilivyo kwenye nini, kwenye kile kisu.
Mm. Mm.
Tunaweza kupata labda vinasaba vya yule nani mtu aliyefanya nani aliyefanyiwa.
Mm.
Nani yamkini ni kwamba eneo la tukio labda nielezee kwa nitafsiri vizuri.
Mm.
Eneo la tukio linaweza kugawanyika katika sehemu ngapi? Tatu.
Sawa.
Mahali ambapo mtu ameuawa, mahali ambapo vielelezo vimefichwa.
Ndio.
Kwa mfano, mtu akimchoma kisu, nani akichomwa kisu, yule aliyechoma kisu anaweza kaondoka na kisu, akaenda akakitupa sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Lile ni eneo la tukio.
Mm.
Hasa kama kile kisu tayari kina damu ya mtu yule ambaye ameuawa point A, na tukaenda point B tukakikuta kisu, labda point B ni nyumbani kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa yule mtu anayesuspectiwa kwamba alitumia kisu, kisu chenyewe labda hata kama amekiosha.
Mm. Mm. Mm.
Tukikichukua kile kisu tukakipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, wakafanya vipimo vya DNA kwenye kile kisu, tunaweza kubaini tukalinganisha na damu ya yule mtu ambaye ameuawa na damu tunayokuta kwenye hiki kisu, basi tunajua kwamba huyu mtu tunayemsuspect tunaweza kumuunganisha na eneo na lile tukio.
Mm. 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 Mm.
Hata kama mtu hakuona, kile kisu tu kinaweza kikaongea mbele ya nini, mbele ya sheria, kwa kuwatumia wale wataalamu wa nini
Mm. Mm.
wanaotoka ofisi ya nini ya mkemia mkuu wa serikali baada ya kupata majibu ya ile.
Mm.
Kuna wajibu wa mtu wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Wajibu wake ni kuhakikisha kwamba lile eneo linakuwa salama.
Mm.
Usalama wake ni upi? Jinsi lilivyoachwa na yule mhalifu, ndivyo hivyo hivyo anatakiwa mpelelezi wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio alikute likiwa na hadhi ile ile.
Muhusika. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hairuhusiwi, tunashauri na tutoe labda ni tutoe kama ni rai kwa wananchi, wasiguse wala wasiongeze kitu chochote kwenye, kama mtu ameuawa labda au kwenye eneo la tukio hapatakiwi kuongezwa kitu chochote wala hapatakiwi kuguswa.
Mm. Na rai pia. Mm. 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 Mm.
Utakapogusa unaweza unaenda una contaminate nini, tunasema una contaminate, nikisema contaminate tunasemaje?
Mm.
Unaharibu umadhubuti wa kile kielezo ambacho sisi kingetuweza kutusaidia kumbaini mtu aliyefanya lile tukio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba kwa wananchi, Yani tuhakikishe kwamba vile vielelezo vinavyoachwa na mtuhumiwa haviguswi na mtu mwingine, au eneo la tukio haliguswi na mtu mwingine.
Ndio.
Nasemaje? Sio kugusa tu na mikono, hata kukanyaga kwenye eneo la tukio. Yamkini huwezi kujua. Wewe unaweza kaona kwamba hiki sio kielelezo, lakini sisi kuna vielelezo vya aina mbili: vinavyoonekana kwa macho, vinavyoshikika, na vidogo kabisa ambavyo havionekani kwa macho. Kwa mfano, hapa mezani mtu akidondosha kope, kope tu ya kwenye jicho ikadondoka hapa, wewe huwezi kuiona, lakini sisi tunapokuja kuchunguza tunaweza kugundua kwamba hapa pana nini? Pana, yes, kuna inaposema kope na maana kwamba vitu vidogo sana kama vile fibers, hata haya manyoya kwenye nguo.
Pana kope. Ndio. Ya kwenye mwili.
Yes, kwa mfano kama yes, kwenye mwili, kwa mfano vinyweleo vya kwenye mwili, of course, naweza kusema na vinyweleo vingine vyovyote.
Ndio.
Yani hata tissues, kwa mfano kama ngozi labda imetoka kwenye mwili wangu ikadondoka hapa kwenye, hata kwenye, wakati mwingine unaweza kukuta kwenye shuka au chini sakafuni na kadhalika. Mtu mwingine akija anaweza akakanyaga na viatu au matone ya damu. Unaweza kukuta tone moja tu ndio tutakuwa tunalitegemea kwenye eneo la tukio. Alafu watu wengi wameingia pale, akalikanyaga akalihamisha. Tusione kama ni tone la damu tena, tukakuta tu ni nyayo za watu. Neno langu la mwisho ni kwamba mwananchi ndio mtu wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio. Ana wajibu mkubwa sana kuliko hata mtu yeyote atakayekuja kuchunguza lile eneo la tukio. Wajibu wake mkubwa ni kulihifadhi tu. Yaani kama maeneo yatahifadhiwa vizuri na taarifa zikatolewa kwa wakati kwa jeshi la polisi kwa kutumia hii forensic, hata tusipokuwa na shahidi wa kwenda kuongea mahakamani, huu ushahidi tu unatosha.